Yeah. Oh, yes! Nabii mkuu na kiongozi wa kanisa la Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, linalopatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7.
Jumapili usikose. On Sunday. On Sunday. Usikose Sunday, kwa sababu Yesu atatawala na maisha yako haitabaki ya kawaida. Milango itafunguliwa. Fungua milango, naomba ufungue. Fungua milango, naomba ufungue. Aifungua katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wale mko kwa laini sasa mtanifuata, maana utakapopanda pale kwa madhabahu, ukishuka upate mafuta yako, your life imebadilika. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho. Teremka, neema ikutoshe. Come out. Come out, demon. Come out. You demon. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Uko ngapi ndani? Uko ngapi? Chukua mizigo yako. 7. Mnafanya nini kwake? Mnafanya nini? Ndoa yake. Haya, chukua mizigo yako. Umeweka wapi mizigo? Mizigo umeweka wapi? Chukua mizigo. Chukua haraka. Fungua ndoa. Fungua ndoa. Regesha ndoa yake. Regesha. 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 Wacha atoe. Toa mara moja. Toa kimali umefunga. Toa mahali umefunga. Mahali umefunga. Toa. Toa mahali umefunga. Toa mahali umefunga. Toa mahali umefunga. Toa mahali umefunga. Kabisa. Toa mahali umefunga. Sunday nitakuwa napeana hiyo mafuta ya ku make sure milango yako imefunguliwa. Milango yote ni milango, lakini inategemea unaingia mlango gani. Milango yote ni milango, lakini inategemea ni mlango wa aina gani ambao wewe unapitia. Inaweza ikawa ni mlango ambayo, mlango wa choo ni mlango, mlango wa bank ni mlango, mlango wa mochari ni mlango, mlango wa nyumba yako pia ni mlango, lakini inategemea walikuingiza mlango gani. Uliposaliwa ulipata mlango gani umefunguliwa. Hii ni wiki nitakufundisha. Maana baba yako ama babu yako anaweza kuwa alikuwa na bidii ya mlango ifunguliwe, lakini alipokaribia wengine wakaingia na yake ikafungwa. Sasa akachanganyikiwa. That's why unaona wazee wengine wa rika ya baba yako wako na mashamba, baba yako hana. Wazee wengine wa rika ya babu yako wako na magari, wako na magorofa, wanachukua rent, lakini kwenu nyumbani hakuna mtu ako naye. Why? Maana babu yako ienda ikawa alijaribu kukaribia mlango ikafungwa, na hakuwa na siri na secret na revelation ya kufungua mlango. Ndio maana maandiko inasema kitabu cha Matthew, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ina maana kwamba aliye na kifunguo hayuko na wewe, ako ndani. Kuna vitu tatu. Kwanza, ubishe, asikie sauti yako na akubali kukufungulia. Sunday hii inakuja, itakuwa moto wa kuotea mbali, moto wa kuotea mbali, na Mungu atakuwa na wewe. Na tangu nikuombee deliverance, uko hai sasa?
Iko sawa kabisa.
Uko sawa?
Kabisa.
Ile inakusumbua iliisha.
Iliisha.
Wako wapi hawa wachawi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Fungua huyu mwanaume mara moja na uende kuzimu na usirudi kwake tena. We mchawi, nataka kumuua. Toka kwake. Free. Nataka ushike, shike ulete hapa. Shike ulete hapa. Shike ulete hapa.
Unajua anaona vitu zinakimbia. Unaona nini? Nini unaona? Yeah? Unaona nini? Nyoka. Toa hiyo nyoka. Toa hiyo nyoka. Toa hiyo nyoka. Toa hiyo nyoka. Unaona yeye anaona anasafiri. Unaona vile anatembea? Yeye anaona anasafiri tu. Anaona anaenda hata hajui. Lete hapa. Achana na wewe. Hebu achana na wewe. Kwani wanajuana? Yeah. Kwani wanajuana? Laleni wote in the name of. Chukua huyo. Amuka. Unaona? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Ndio mwanaume amerudi normal. Ndio mwanaume amerudi normal. Hataki miguu. Unaona? Unaona? Hataki miguu iguzwe. Hataki miguu iguzwe. Nilipotaja miguu unaona vile amechangamka. Hataki miguu yake. Yeah? Yeah? Miguu. Ngoja uone. Kamera tu weka hapo. Mtazamaji nikimwakilia miguu yake hii maji anafunguliwa. Nimeona ni vizuri kukaa na nabii, kuenda kanisa, Mungu anazungumza na huyu nabii. Maana huyu tungemwombea mpaka kesho, lakini Bwana akaniambia tatizo liko kwa miguu. Sasa angalia.
Ah. Oh. Ay. Oh. Ay, ay.
Yeah?
Ay, ay, ay.
Wapi hiyo kichwa?
We.
Kamera tu, unaona? Miguu yake nimemuondolea mateso kwa jina la Yesu.
Imeisha.
Yeah?
Imeisha.
Imeisha?
Imeisha.
Imeisha?
Imeisha.
Nasikia mwenyewe anasema imeisha. Ni vizuri kukaa na nabii. Ni vizuri kukaa na nabii. Sema amen. Ni vizuri kukaa na nani? Na nabii. Nabii akiwa na wewe mambo iko sawa.
Imeisha.
Isha, Peter amuka. Amuka Peter. Peter amuka.
Imeisha.
Hata hana nguvu za kuamka. Muamshe tumalizane naye mara moja. Nini ilikuwa inakusumbua aswa kabla sija kuombea?
Mambo mingi sana
Lakini pepo zilienda.
zilienda kabisa.
Uko sawa sasa kabisa? Tarehe 9 tutakuwa na ibada ya kufungua mlango. Isaya 60 verse 11 inasema malango yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa hivyo tutafungua mlango mwezi wa 7 na itafika Disemba kabla watu hawajakuletea. Utaona Mungu akiongoza watu wakikuletea.
Nabii atakupandisha kwa madhabahu matakatifu na kukukabidhi mafuta ya upako ambayo ameyaombea kwa siku 14 mlimani.
Jumapili usikose. On Sunday. On Sunday. Usikose Sunday, kwa sababu Yesu atatawala na maisha yako haitabaki ya kawaida. Milango itafunguliwa. Fungua milango, naomba ufungue.
Kanisani Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry na nabii mkuu Mtume Jeremiah Kioko. Kanisa letu liko Nairobi, KPCU Building, ghorofa la 7, opposite na Wakulima House.
Huyu mzee ako serious. Huyu mzee ako serious. Madhabahu inateketea leo. Yona nimefika. Yona nimefika.
Watu wote mnakaribishwa.